Siri ya mafanikio yangu ni kujituma. Nilikuwa nikijituma sana nilipokuwa shuleni, kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananipa advice nilikuwa nyumbani kabla sijaenda shuleni, kwa sababu walikuwa wanalipa hela nyingi, na nilikuwa ninawahurumia wazazi wangu kwa sababu walikuwa wanapata matatizo, lakini ikifika siku ya kuripoti shuleni nilikuwa napelekwa kwa muda, nilikuwa sichelewi kwenda shuleni. Hiyo ndio ilikuwa siri yangu ya mafanikio, na tulikuwa tunafanya vizuri katika shule yetu. Tulikuwa tunaenda morning preps, tunaamka asubuhi na mapema. Kazi ambayo naipendelea mimi, nilikuwa napenda kuwa neurosurgeon au chemical engineer. Sana sana kilichonivutia kusoma hayo masomo, nilikuwa nikiangalia katika jamii kuna magonjwa mbalimbali ambayo hayana tiba. Na mimi nilikuwa nafikiria tangia niko mdogo, nasema nikiwa mwanasayansi nitagundua tiba ya haya magonjwa, nitakuwa maarufu, nitakuwa mtu mzuri, nitakuwa nikitibu watu katika jamii, so nitakuwa nasaidia jamii. Ndipo nilipoipenda hii kazi ya udaktari au ya chemical engineer.
Yaani naweza nikasema kwamba labda ni kama Mungu kutoa kipaji kwa watu, lakini familia yetu ni masikini sana. Hata kwenye ukoo wetu hakuna mtu, hata mwalimu hayupo. Na hata mimi nimesoma, nimemaliza darasa la 7, lakini elimu yangu ilikuwa iko chini. Unaona? Hata mke wangu anayemaliza darasa la 7, lakini elimu yake haikuwa juu sana, japo alishinda darasa la 7 yeye. Lakini si kwamba eti kuna kipaji. Hata kwenye ukoo wa mke wangu hakuna msomi, kwenye ukoo wangu hakuna msomi, yani wote ni wakulima.